Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumekuletea kitu ambacho ameweza kukileta Mange Kimambi kwenye akaunti yake Instagram juu ya ujio wa Zari the Boss Lady, kwamba Zari bwana ameamua kucheza na akili ya Watanzania kwa kuja amevaa nguo nyeusi.
Yep. Sawa. Ili waaminishe kwamba yeye
Hii hapo hivi Mange Kimambi akasema kutokana na utafiti wa kisayansi unaonyesha kwamba mtu bwana ukivaa nguo nyeusi inakusaidia uonekane wewe ni mwembamba.
sawa. Yep. Sio mnene.
Kwa hiyo Zari the Boss Lady kuja amevaa nguo nyeusi Tanzania.
Sawa.
Hii hapo manake alikuwa anajiepusha na maneno ya watu kwamba kuaminisha yeye ni mwembamba wakati yeye ni mnene.
Mnene. Sawa sawa.
Sasa akaja hapa na utafiti kwamba mtu avapo nguo nyeusi basi humsaidia kuonekana mwembamba, ndivyo sayansi inasema hivyo. Watafiti wa neuron waliwahi kusema kwamba rangi ya nguo husaidia rangi ya nguo husababisha macho kudanganyika.
Sawa.
So akasema kwamba fashion inabadilisha badilisha muonekano wa mtu, lakini kanuni moja tu inabakia siku zote the same, kwamba mtu utakapovaa nguo nyeusi basi inakusaidia uonekane wewe ni mwembamba.
Sawa.
Fanya manjonjo yote yatakubadilisha, lakini kanuni moja tu ambayo inabakia siku zote haibadilikagi ni kwamba mtu utakapovaa nguo nyeusi ustarajie utaonekana mnene.
Kwa maana yake unaonekana mwembamba.
Ya, ustarajie utaonekana mnene. Kama we ni mwembamba basi unashauriwa uvae labda nguo nyeupe, kutokana na maneno ya Mange Kimambi
Kwa maana yake kama mwembamba ambao ameingia Google akagoogle.
ambao ameingia Google akagoogle na huu utafiti wa kisayansi.
Kwa kama wewe ni mwembamba ukajichanganya kuvaa nguo nyeusi utaonekana haupo.
Haupo.
Wireless.
Inaonekana ni ndio washangaga kwamba mtu anakuambia da, nilikuwa mwanangu naona kama nguo imeanikwa.
Kwa hiyo ndo hapo sasa ujue kwamba bwana watu kichwa, mwili haupo.
Kwa hiyo Mange Kimambi bwana baada ya kuleta huo ushahidi akaja akaandika kwamba unapohitaji kuonekana sio kibonge sana basi vaa full black and call it a day. Kwamba bwana unapohitaji kuonekana sio kibonge sana basi vaa nguo zako nyeusi mwili mzima kama Zari the Boss Lady alivyosema.
Sawa. Nyeusi kama Zari the Boss Lady. Okay.
Komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba ndio maana nguo zangu zote kwamba za nini za mtoko, anasema ni black. Zamani kwamba zamani nilikuwa navaa rangi tofauti tofauti pamoja na white, lakini kwa sasa hivi nimeamua nipige black tu. Huyu hapa akaja akasema kwamba hata mie nikianzaga kunenepa tu natupiaga mambo ya black ndo kimbilio langu. Mange Kimambi huyo. Sasa nitakapoona naanza tu kunenepa natupia black.
Anatupia black. Lakini kama mtu amenenepa, sima ukuta mtu kanenepa hadi mashavu. Kwa hiyo ukivaa zile nguo black hadi mashavu yanajikunja, yanaisha au inakuwaje? Mange, mbona hizi sayansi inatupeleka pabaya sana?
Huyu mwingine sasa kwamba dada Mange, kwani wewe huo unanenepa pia? Sasa kwamba Diamond naye kavaa black anaficha unene wake na yeye au? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Zari giving you, kwamba Zari is giving you stress. Huyu mwingine anasema kwamba wembamba umekusaidia nini Mange Kimambi unapomwandama Zari kila kukicha? Kwa sababu kwamba alafu hata hajawahi kupendeza huyu Mange Kimambi na wembamba wake, kwa sababu kwamba umemsaidia kuzeeka tu, kwamba umemsaidia kuzeekea utumwani na umasikinini. Huyu mwingine anasema kwamba kupata madanga koko alafu yana kwamba kupata madanga koko alafu yanamwaga. Anasema kwamba anajidai anapendwa hadi kununuliwa gari na kumsingizia danga kanunua bwana, kwamba kanunua. Anasema kwamba vitu vya kipumbavu kweli. Okay, kwamba huyu hapa anasema wembamba wake unamsaidia kupata madanga koko alafu yanamwaga.
Kwamba unakusaidia nini? Anajinunulia gari alafu anasema amenunuliwa.
Anajinunulia gari alafu anasema amenunuliwa na danga lake. Kwa sababu kwamba Zari ni kiboko yako wewe. Anasema kwamba kabisa hapati usingizi kwa sababu ya Zari. Kwa sababu kwamba yani kazi za kufanya kwamba yani hana kazi za kufanya, kazi yake ni kumfuatilia mtu anayemzidi kila kitu kweli.
Kama na kuzidi mpaka dhambi.
Huyu hapa anaitwa Maina Martha amekuja na kusema kwamba body shaming Sio kitu kizuri jamani. Mwingine anaitwa MC Mboneke _0, sio akaunti yake ya MC Mboneke, au sio? Yeye amekuja na kusema kwamba ila wewe hata uvae nini waga haupendezi.
Kwamba hata akivaa vipi hapendezi.
Mange Kimambi.
Kwa hiyo anavaga vile vinguo vyake, visuruali vile vinabana, vile skini vile vinashika ngozi nini, lakini ndio hivyo, wewe usipoona pendeza, lakini watu wengine wanaona anapendeza.
Hapo mwingine anasema kwamba anaitwa Asla amekuja na kusema kwamba amesema you are not worth talking about. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Zari anafanya uende Google. Du, wewe mbona ni kiboko. Hata mimi nimeshangaa.
Si ndio hapo?
Nikasema kumbe hii vita ni hatari.
Mtu hadi anaingia Google, anaenda ku Google mavazi si nini. Unajua labda alikuwa anaifahamu yeye, sawa, labda toka zamani anaifahamu kwamba mtu akivaa nguo nyeusi anaonekana mwembamba. Sasa ikabidi sasa atawaambiaje watu, atawaaminishaje watu ili waweze kumwamini maneno yake. Ikabidi aingie Google na aka screenshot akaja akawawekea pale. Lakini kuonyesha kwamba Zari kavaa nguo nyeusi kuficha unene.
Mwingine anasema kwamba you have a problem, wewe una tatizo wewe. Mwingine anasema kwamba utakufa na wivu. Mwingine anasema kwamba dada, hujatoa tamko kuhusu kupiga kula kwa Sadala. Anasema kwamba tumpigie au tumfunze madhara ya kushabikia dhuluma na kejeli. Anasema jibu kwako kutoka kwamba jibu kwako Mange Kimambi.
Tunataka jibu.
Jamani, eti dada hujatoa tamko kuhusu kumpigia kura Sadala.
Dhuluma na kejeli.
Tumpigie au tumfunze?
Au tumfunze.
Tumfunze adabu madhara ya kushabikia dhuluma na kejeli.
Hata na mambo. Kwa maanake
Kwa wanasubiria tamko kutoka kwa
kutoka kwa Mange, lakini Mange sasa sema kwamba tumpigie kijana. Sasa sema toka zamani kijana apigiwe kura.
Hapa anasema kwamba ulichokiuliza mbona ashaka kijibu kwenye posti zake za nyuma. Huyu hapa mwingine anasema kwamba nakubaliana na wewe. Black waga ni nguo ambayo inakusaidia uonekane mwembamba. Unasema kwamba Mange Kimambi hata unistui upo kama skeleton. Mwingine anasema kwamba kweli nikivaga black kwamba kweli nikivaga black unanionaga modo, alafu akacheka. Huyu mwingine anasema kwamba shemela kaja. Huyu mwingine anasema kwamba sawa sawa, nitaanza leo. Kwa sababu kwamba hatimaye nimepata cha kuvaa na mimi nionekane nina kamwili kazuri. Huyu mwingine anasema kwamba unaona watu hao wameanza
Watu naamini.
ni kweli yeye Mange Kimambi hajasema yeye ni Google.
Yeah, hajasema ni Google. Wataalamu wa sayansi.
Mwingine anasema kwamba da, ila Mange Kimambi ni mgomvi jamani. Ya, Mange Kimambi akisha kuamulia
Hutapoa kila engo yupo. Watasema kwamba hapa hana cha kuniongelea, lakini yeye anajua kwamba hapa lazima nimeshapata cha kuongelea.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.